Mheshimiwa Waziri, karibu kwa muda huu.
Ndio, nimefuatilia vizuri mjadala na yaliyokuwa yameulizwa nimeweza kuyapata. Nimpongeze Mheshimiwa Mafuru, ameshasemea mengine, kwa hiyo na mimi nitajitahidi kusemea sehemu zingine zilizosalia. Labda nikianza kwenye kuwatoa hofu watu kuhusu kushuka kwa reserve. Reserve huwa sio namba ambayo iko constant, iko static. Ni subject tu ya flow ya fedha za kigeni, ndio maana inaitwa akiba ya fedha za kigeni. Kwamba wakati tulipokuwa na akiba kubwa sana ya fedha za kigeni, ukiachilia mbali haya yaliyojitokeza ya Ukraine pamoja na ya Uviko, utakumbuka kwamba tulikuwa kwenye mwanzo wa utekelezaji wa hii miradi mikubwa. Kwa maana hiyo balance of payment yetu, yani mizania ya uuzaji wa bidhaa nje na uagizaji wa bidhaa kutoka nje ulikuwa hauna tofauti kubwa, ama wa uagizaji wa bidhaa nje ulikuwa mkubwa, wa kupeleka bidhaa nje ulikuwa mkubwa. Kwa maana hiyo ile mizania inatusababishia tuwe na akiba kubwa ya dola. Sasa kwa sasa hivi baada ya kasi ya utekelezaji wa miradi mikubwa kuwa kubwa, nikienda kwenye balance of payment, kwenye mizania ya uagizaji bidhaa toka nje na uuzaji bidhaa toka nje, nitaweza kuona kwamba kwa sababu ya materials zinazotakiwa bwawa la Mwalimu Nyerere, materials zinazotakiwa kwenye mizania ya uagizaji wa bidhaa nje ni kubwa kuliko bidhaa tunazopeleka nje. Kwa hiyo reserve lazima zishuke, kwa sababu tunatoa dola nyingi sana kuagiza bidhaa ambazo ni for good, kwa mambo mazuri, kwa sababu tunatekeleza miradi mikubwa kuliko dola tunazozipata kwa kuuza vitu nje. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo linatofautisha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima reserve zingeshuka. Sasa mradi kama Mwalimu Nyerere umeshabakiza muda mdogo, uko zaidi ya 75% unaenda 80%. Kwa maana hiyo tutakapokuwa tumeclose, hilo ni moja ya eneo ambalo litasababisha reserve zisiende tena chini kama ambavyo mmeweza kuona. Lakini lingine, reserve zilipanda hapo katikati kwa sababu tuliinject dola milioni 500, trilioni 1.3. Sasa kwa sababu tuliinject zile, muda ule ambapo zilisoma kwenye balance sheet yetu kwenye BOP, lazima reserve ziliongezeka. Na kwa sababu ziliongezeka, tulipoanza kuzitumia tukapeleka kwenye madarasa, tukapeleka kwenye mambo ya afya, ilipokamilika kutumika yote, kwa sababu ilikuwa ni nani ya miezi 6, hiyo fedha kwa kuwa ilikuwa ya kigeni, ambapo imeisha reserve haiwezi ikabaki pale pale. Lakini kwa sasa hivi pia katika miaka yote ukifanya comparison kwetu sisi kama Tanzania kama nchi, Disemba, Januari sio kipindi cha mavuno katika mazao mengi ya biashara. Kwa hiyo miaka yote Disemba, Januari, Disemba, kota ya aina hii si kota ya reserve nyingi, kwa sababu si muda wa kuuza mazao yaliyo mengi. Kwa hiyo niliona ni hilo katika hoja hizo nikilinganisha na maeneo mengine yale ambayo wenzangu walishasema. Sasa nikirudi kwenye hatua tunazochukua kupunguza mfumuko wa bei, tumechukua hatua za muda mrefu na tumechukua hatua za muda mfupi. Hatua za muda mrefu ambazo tumezichukua mkakati wa kuzalisha wa kupunguza gharama ya kuzalisha. Maana yake nini? Ruzuku tunayatumia sasa hivi ambayo yalizalishwa bila ruzuku. Haya mazao tunayotumia sasa hivi ni mazao ya mwaka jana yaliyozalishwa kwa mbolea ambayo haikuwa na ruzuku. Maana yake walitumia 120,000, 140,000. Mafuta hayakuwa na ruzuku, ndio yaliyokuwa kwenye piki, yametumika usafirishaji pamoja na uzalishaji katika baadhi ya maeneo. Lakini kingine, mwaka jana pia mtakumbuka katika kipindi fulani kulikuwa na kaukame ka hapa na pale. Kwa hiyo Kuna ka shortage kalikojitokeza ambako na kenyewe kwa asili ya masuala ya kiuchumi huwa ni chanzo cha mfumuko. Sasa hiyo shortage na yenyewe tunatarajia itakuwa imetibiwa, kwa maana kama watu wameweza kupata ruzuku, maana yake watazalisha pakubwa zaidi, maana yake watazalisha pakubwa zaidi kwa sababu gharama zitakuwa ziko chini. Kwa hiyo tunatarajia in long run, kuanzia mavuno yatakayofuata, kama mvua zitakuwa zimenyesha, zimepata mvua na mbolea ikatumika vizuri, tunatarajia tuwe na bumper harvest ambayo tunatarajia swala la shortage halitakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza mavuno, lakini tutakuwa tumeshusha gharama ya uzalishaji kwa kutumia lakini gharama ya muda, hatua za muda mfupi zilizochukuliwa, tumezichukua hatua za muda mfupi. Hatua za muda mfupi tulizozichukua kutoa akiba ya mazao yaliyokuwepo, na utoaji huo utaendelea, na kimsingi tunawaza hata kuwa sehemu ya akiba ya taifa, ili na yenyewe tuwe tunatoa kwa ajili ya kwenda kupunguza bei za bidhaa hizo zinapokuwa sokoni. Lakini pia tumefanya hatua za kikodi ambazo ni za muda huu. Mazao ya vyakula yalikuwa hayana VAT, lakini yanakuwa na import duty. Kwa mkono wa kwa ridhaa ya mawaziri wa fedha wa Afrika Mashariki tumefanya hiyo ya kupunguza cost hizo ili kuweza kutoa ridhaa hiyo ya kupunguza hizo cost za importation ili kuweza kupata bidhaa zinazotoka maeneo mengine. Sisi kwa kwetu sisi huku bidhaa hizo so far hazijaja, lakini kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunalisha ukanda wote, kwa hiyo uamuzi huo unatupa na sisi huku ahueni, kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunalisha eneo kubwa. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine ambayo ni ya muda mfupi ambayo tumeichukua. Neno moja nilisema na mle ndani ya bunge, tunafanya haya yote kwa tahadhari sana, kwa sababu masuala ya ratiba ya mavuno huwa yanaweza kuingiliana na akiba zilizopo. Tahadhari. Nyinyi mkumbuka miaka iliyopita na tunaipeleka hiyo, tusije tukiflood tutaua sekta ya uzalishaji, watu wote watakuwa wachuuzi. Yaani tukiflood leo hii kama gate sugar, I mean kama gate ya mchele ama ya mahindi ni ya miezi miwili ambayo yanaenda mpaka mwezi wa sita, maana yake yanaenda kufunika mpaka mavuno ambayo yatakuwa yamefanyika hapo. Kwa hiyo nikiwa nimefuatilia vizuri mjadala, baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa situation haitakuwa kama ilivyo sasa. Yaani ukihesabu from now mpaka mwezi unaokuja hatutakuwa tena katika hali ya aina hii. Kwa hiyo hiyo nafasi tumeiachia kwa maana ya tumechukua hizi hatua, lakini pia tunatarajia hizo hatua zingine ambazo ni za kupitia wenzetu kuwa wamepata hiyo ruhusa ya kuagiza, lakini pia na sisi hatua hizi ambazo tumechukua za kikodi na za kutoa akiba tulizonazo, akiba ya chakula ya taifa na kupunguza hizo bei ambazo ziko kwenye mazao. Mimi rai yangu kama ambavyo mmetolea mfano kwa waziri wa Zanzibar, rai yangu ni moja tu. Inapotokea matarajio haya ya bei kupanda, huwa inatokea kichocheo cha speculation kwamba kila aliye na akiba kwenye ghala lake, kwenye maghala binafsi ya biashara, huwa watu wana tendency ya kuendelea kusubiri ipande zaidi. Mimi nitoe rai waachilie tu, kwa sababu hii haitaendelea kupanda, itashuka. Waachilie hizo akiba zilizopo, kwa sababu akiba zilizopo sio za serikali peke yake, zipo na hizi za kwenye maghala binafsi. Lakini ni kweli kwenye masuala ya kibiashara na kiuchumi, bei zinapopanda huwa kuna ka appetite kanakuja ka speculation kwamba ngoja nikae wiki moja labda itapanda zaidi, ngoja nikae wiki ya pili labda itapanda zaidi. Nitoe rai kwa wale wote ambao wana akiba hizo waachilie, kwa sababu hapa tulipo ndo turning point.
Tunachukua hatua za kikodi, tunachukua hatua za balancing ambazo tayari wenzetu wameshapata bidhaa ya aina hiyo. Kwa hiyo niliona nilisemee hilo katika upande huo. Sasa kwenye kuhusu upande wa utekelezaji wa miradi, kuna mdau mmoja alisema kwamba asilimia ambayo imeshatoka ni 17 tu. Hii ni kwa sababu kwenye kujenga schemes, na waziri mwenye sekta atakuja kusema, kwenye kujenga schemes hatuendi kujenga kwenye maeneo mapya, yaani hatufyeki pori kujenga schemes. Ukienda Mbarali ni eneo ambalo lilikuwa linalimwa, ukienda Mwanzugi ni eneo lilikuwa linalimwa, ukienda ni maeneo ambayo walikuwa wanalima kwa kutegemea mvua, tunayabadilisha yawe na irrigation schemes. Sasa kwenye huu msimu wa kilimo tusingeweza kuzuia kilimo chote kwa ajili ya kujenga tu scheme. Tumepata hiyo challenge, ungeweza kuzuia wakulima wote kwamba kwa sababu tunajenga scheme. Kwa hiyo contractors walishasainiwa, wanajenga, lakini wanajenga kwa pace ndogo, kwa sababu maeneo hayo hayo ndio yanayolimwa. Kwa hiyo hilo la asilimia lisimpe shida, kwa sababu budget yake ipo na fedha yake ipo na imekuwa dedicated, haiwezi kutumika kwa matumizi mengine, iko dedicated kwa sababu ya kwa ajili ya kujenga hizo schemes. Kuhusu wale wenye mahitaji mahususi, utoaji wa ruzuku kwa wale wenye mahitaji mahususi duniani kote huwa ni jambo ambalo lina big challenge, kwa sababu ukianzisha leo ukasema utoe ruzuku kwa wagawie chakula wale ambao wako na maisha duni, takwimu zake sio constant. Kwa hiyo hata sasa linafanyika, lakini takwimu zake haziko constant, yani ni takwimu zinazoongezeka. Kwa hiyo kwa hata wale wengine unaweza ukakuta alikuwa na akiba inaenda muda fulani, bei zikipanda zaidi, akiba ile bajeti yake inakuwa sio ile tena. Kwa hiyo tumetumia takwimu zile za TASAF, tumetumia takwimu zile za sensa. Bahati nzuri sensa ndo bado mpya kabisa, kwa hiyo tumepeleka chakula mbali na kuenda kupunguza bei kwenye masoko, tumepeleka chakula haya ambazo zina mahitaji mahususi. Lakini kama nilivyosema, bei zikipanda, hata wale ambao walikuwa na unafuu bajeti zao zinakuwa disturbed. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, kama kuna moja ambalo nimeliacha na ungetamani sana nilifafanue, labda nikurudishie, na ukiona linahitajika kulifafanua unaweza ukaligusia ili nilifafanue.
Mheshimiwa Waziri, kwa awamu hii ya kwanza umejaribu ambazo zimetolewa na wachangiaji wa awamu ya kwanza, lakini pia labda tu kwa kukazia, wakati tukimsubiri waziri wa kilimo na yeye aweze kujiunga, kumekuwa na malalamiko mtaani kwamba pengine hizi hatua ambazo serikali inasema imezichukua bado hazionekani na pengine labda wananchi wanaona labda hakuna kilichofanyika. Swala kama hili unaweza kulizungumziaje, kwamba wananchi wanaonaje effect ya moja kwa moja ya hatua ambazo serikali imezichukua, tukizungumzia kwenye bei za vyakula kwa sasa?
Moja ya kitu ambacho watakiona ni kwamba kama hivi ambavyo tumechukua hii hatua ya kikodi, iko namna hii. Kwa mfano tungesema tu nchi zote hizi za Afrika Mashariki, unajua tunakuwa na hizi protocol ya SADC, protocol ya Afrika Mashariki. Kwa mfano nchi hizi za Afrika Mashariki, hata sio Tanzania, wakiagiza let's say mahindi ama mchele kutoka Brazil, halafu kwa kodi tulizokuwa tumeziweka wakaweka 75%, yani ukiingia Rwanda 75, ukiingia Uganda 75, ukiingia Kenya 75. Maana yake nini? Maana yake hata uwepo ule na wenyewe hautakuwa umeshusha bei chini. Sasa tulivyokaa mawaziri tumelifti hiyo, mawaziri wa Afrika Mashariki tumelifti hiyo kwa ajili ya tumeweka ahueni hiyo kwa ajili ya kukabiliana na hali ambazo nchi zetu zinapita. Kwa hiyo nchi za wenzetu wameshaanza, sisi hapa pia moderate hiyo, kwa sababu pressure iliyokuwa inajitokeza ilikuwa inajitokeza, hizi bei tunazoziona kubwa hapa bado ziko chini ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo wafanyabiashara walikuwa wanaona wafanyabiashara ni biashara, kwa hiyo walikuwa wanaona wapeleke mchele huko ambako unaonekana una bei kubwa zaidi. Hata kule Zanzibar pressure ya bei ilikuwa inapanda kwa sababu hiyo kwamba wale waliokuwa wanapeleka Zanzibar wanaona Zanzibar pamoja na kwamba pako na bei ya juu, lakini kuna bei iko sehemu nyingine iko ya juu zaidi. Unajua hiki chakula kinakuwa, haya mazao yanakuwa ya watu binafsi, wao wanatanguliza zaidi kuona wapi soko liko juu zaidi. Kwa hiyo tulichokifanya hiyo ambayo ndio hatua, ndio maana nasema si siku nyingi sana mtaanza kuona hayo mabadiliko, kwa sababu tuna release akiba yote iliyoko kwenye ghala, tuna release kwenda kwenye kaya hizo ambazo zinahitaji msaada wa aina hiyo, lakini pia tumepunguza pressure ya mazao kwenda maeneo mengine kwa sababu tumechukua hizo hatua ambazo ni za kikodi. Kwa hiyo hili litaonekana tu kama hivi ambavyo lilikuwa limeonekana. Ndio maana nikatoa na ile rai kwamba kwa wale wanaofanya speculation, wale wanaofanya maoteo wasiendelee kufanya hayo maoteo, kwa sababu sisi tunaendelea kuingiza bidhaa hizo kwenye soko kupitia mkono wa serikali. Kwa hiyo kama wametunza, watakuja kujishtukia hizo bidhaa zao zinaenda hata chini ya pale waliponunulia, kwa sababu tunaendelea kuweka bidhaa sokoni kwa mkono wa serikali, lakini pia zitakutana na mazao, kwa sababu mazao katika baadhi ya maeneo hayako mbali. Kwa hiyo wale wanaofanya maoteo, hizo speculation, mimi ni wasii wapeleke hayo mazao sokoni ili wananchi wasipate huo mfumuko wa bei unaotokana na uhaba.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa sasa tunaomba tuendelee na mjadala, na ukiwa unatusikiliza na bado ukiwa hewani, swali linapokuja kwako tutakuruhusu kuchangia.